Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unatufuatilia siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya timu ya Yanga kutangaza kuachana na aliyekuwa kocha mkuu Zlatko Krmpotic, sasa waelekeza nguvu kwa kocha raia wa Burundi Cedric Kaze. Siku zilizopita tuliposti hapa na kuelezea jinsi ambavyo Yanga wanahitaji huduma ya Cedric Kaze kwa muda mrefu. Kipi kiliwakwamisha wawili hao kuungana? Yote tulielezea vizuri. Sasa baada ya mchezo ambao Yanga walitoka na matokeo ya ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Coastal Union uwanja wa Mkapa, masaa mawili taarifa za kumfuta kazi kocha Zlatko Krmpotic zilienea katika mitandao ya kijamii na kupitia ukurasa wao wa Instagram. Wengi hawakuamini, kwani takwimu za kocha huyo tangu afike, licha ya kutokuwa na mchezo mzuri uwanjani, lakini matokeo yanaridhisha. Katika mechi 5 Ligi Kuu Tanzania Bara ameshinda michezo 4 na kutoa sare mchezo mmoja, hivyo kukusanya alama 13 na ameruhusu goli moja tu. Kilichowashangaza kwa nini aondolewe wakati matokeo amepata, wakati watu wamezoea kuona kocha anafukuzwa kwa kosa la kupata matokeo mabaya. Lakini pia timu ya wananchi hawakuangalia matokeo mazuri au timu inachezeje au timu imepata pointi vipi. Performance ya timu, na hii ndiyo sababu kubwa ya Zlatko Krmpotic kufutwa kazi ndani ya Yanga. Sababu namba 1 ni hiyo ya Zlatko, ni performance. Timu haikuwa inacheza vizuri licha ya kupata matokeo. Timu ilikuwa inapiga pasi moja, ya pili ipo kwa mshambuliaji, mpira haukai mbele kwa kuwa mpira inayopigwa huko haifiki sehemu sahihi. Lakini pia hata uchaguzi wa wachezaji imekuwa ngumu kwa kocha Zlatko Krmpotic, kwani kuna nyota ambao inasemekana wangesaidia timu, yeye anawaacha nje. Mfano tuliona wanawazungumzia kama Haruna Niyonzima pamoja na Faridi Musa. Sehemu ya nyuma inaonekana iko vizuri kwa kuwa mabeki wote walio katika sehemu hiyo wanacheza vizuri licha ya kuunganishwa kwa kikosi chao chote kimekuwa ni shida. Sasa baada ya Zlatko Krmpotic kuondolewa ndani ya Yanga, Kaze kuchukua mikoba, dili la kocha huyo liko wazi kabisa na wameshawasiliana naye tayari juu ya kuja kufundisha Yanga. Tatizo la familia ambalo linaendelea kwa kocha huyo, wamezungumza na wamefikia pazuri juu ya kufanya uhamisho wa moja kwa moja. Familia yake itakaa karibu na mgonjwa huku akiwa anapata ruhusa ya kwenda kumuona mara kwa mara. Hivyo kete inaangukia kwa kocha huyo na ndiyo kiu yao wanayanga, kwani wakishamchukua kocha huyo watamwekea ulinzi mkubwa, kwani ndiye mtu wanayemtaka kwenda naye katika mabadiliko. Tumeona ujio wa kocha huyu unaweza ukawasaidia Yanga kwa upande fulani. Raia huyu ambaye kwa mara ya kwanza alipewa mkataba wa miaka 2, hata hivyo Cedric Kaze amewahi pita ndani ya Akademi ya Barcelona, lakini pia tunakumbuka kwamba alishawahi pita ndani ya Ujerumani timu ya vijana, alikuwa kocha pale. Lakini pia Kaze tunakumbuka kwamba aliomba apewe wiki 3 kumaliza changamoto yake na GSM, lakini GSM waliamua kusaka kocha mwingine, kwani kama wangekubali kusubiri wangeanza msimu bila ya kuwa na kocha mkuu. Sasa Cedric Kaze yuko huru kujiunga na Yanga baada ya Krmpotic kutimuliwa usiku wa kuamkia kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union baada ya kumalizika tu akatolewa moja kwa moja. Hivyo wadhamini wa GSM ambao ni wa Yanga kwa sasa hivi wanaangalia uwezekano wa kumshusha Cedric Kaze ambaye ana CV kubwa, ni kocha ambaye ni mkubwa kwa bara la Afrika, hivyo huenda Yanga wakaenda kunufaika naye zaidi. Kwa wewe ambaye unasikiliza taarifa hii na unatazama kupitia Swahili Media, toa maoni yako. Unaona kwamba Cedric Kaze anaweza akawafanya Yanga wakabadilika na wakacheza mchezo mzuri? Jina langu naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.